Majina tumepeleka vizuri, lakini kupitia majina ambayo yalikuwa yakitajwa na Mheshimiwa Amos Makalla, kuna majina ambayo watu walikuwa wakitegemea yatatajwa kupita, hayajapita. Majina ambayo yalitarajiwa kurudi kwenye mikoa yao, majimbo yao, hayajarudi.
Wajumbe, wajumbe, imekula kwenu, mlizani mtabata.
Sasa Sami, wewe tafuta ugomvi.
Kajumbe unakula nako supu asubuhi. Ikifika jioni kana kugeuka.
Kageuka.
Nilicheka sana nilipoona video ya Mkojani.
Mkojani analia na wajumbe.
Anasema sawa, anasema haina shida. Sisi ni milima, tutakutana. Sisi sio milima, sisi people tutakutana.
Tutakutana.
Wajumbe. Utasema,
Jumbe nataka hela.
Umepita mkuu, mheshimiwa, yani wewe hamna zaidi yako. Ila wajumbe, Una baya.
Una baya.
Ukifa uozi. Hey.
Mwisho wa siku ndo hivyo. Lakini mimi naamini yote ni masuala mazima ya wanaangalia kipi kilicho bora.
Ila mimi pia huwa naamini kwamba uongozi ni karama Mwenyezi Mungu anakupa, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Kwa hivyo kama sio ya kwako Mungu hajakupangia, huwezi kulazimisha.
Kabisa, huwezi.
Kuna watu wamezaliwa kuwa viongozi hata kama kwa kuchelewa. Kuna mtu tu unakuta, kuna mtu tu unakuta anaanza maana anakuwa monta, maana anakuwa sijui siara, maana sio amekuaje.
Cheo fulani, cheo fulani. Kwanza tutoe shout out ama tuwapongeze kwa kupiga makofi wale ambao walikuwa wanatuaminisha wanaweza kupita na kule wamepita. Shout out kwao. Shout out kwa wale ambao walikuwa kwenye upande mzima wa habari kama sisi na wamepita, mtu kama Jemedari Saidi.
Ndio.
Mtangazaji nguli kabisa.
Ndio.
Hashim Ibwe kule Mwanga.
Ndugu yangu, shout out nyingi sana.
Shout out sana. Mami baby,
Shout out nyingi sana, mnatuwakilisha.
Shout out sana kwa wale ambao wanatuwakilisha vizuri upande mzima wa habari.
Unajua, unaambiwa sio lazima wote muwe wagombea, wengine tutabaki kuwa wajumbe tu.
Sure kabisa. Wengine wanabaki sehemu nyingine, hivyo maisha yaende. Ila kwa upande
Tunaendelea pia, tunaendelea kwa watangazaji. Shout out pia kwa ndugu yetu Bi Baba.
Nani? Baba Levo, shout out kwake.
Wewe, shout out nyingi sana, sana, sana.
Shout out sana. Umetoa dozi.
Mimi kiukweli sikutegemea.
Kabisa. Kabisa.
Sikutegemea.
Maana Baba Levo bwana alikuwa na ushindani mkubwa sana.
Sana.
Ushindani mkubwa.
Sana.
Lakini mwisho wa siku yule pale. Na video uliona Diamond alikuwa anafuatilia?
Alikuwa anafuatilia kabisa live.
Live yani kashangilia sana yani.
Si baba. Hiyo ndivyo inavyotakiwa. Baba hamtupi mwana, jalishi mtoto jeuri kiasi gani. Lakini unaambiwa baba hamtupi mwana.
Kashangilia sana Diamond. Yes, yes, yeah.
Kashangilia sana. Lakini hongera kwa ndugu yetu Shishi Fude.
Yeah. Hongera kwake pia.
Na wengine wengi.
Wako wengi sana kina Keisha.
Kuna makomedian pia.
wengine viti maalum.
Hivi yule ni kweli ilimuona kama vile kapita?
Nani?
The Brand?
Nani Shafi?
Shafi.
Kapita wapi?
Mimi
Hapa kapita njia. Kapita wapi? Au kapita njia? Siona hajapita bwana.
Kweli?
Hajapita. Sami.
Unaona kama nilimuona?
Kapita wapi?
Unaona kama nilimuona au nimemfananisha basi wewe?
Labda kapita njia.
Bwana kapita.
Mimi si nakwambia.
Wewe niache bwana, nipumzishe.
Labda njia, labda njia.
Kapita yule nasikia. Kamzidi paka na nini?
Nani?
Kamzidi paka na nini? Hey, huyu bwana huyu udiwani. Au ni nini?
Sawa.
Udiwani. Ya udiwani. Safi. Si haba.
Ngoja kwanza turudi kidogo kwa Baba Levo ambaye alikuwa anachuana kimaneno, sio kimwenye majimbo, kimaneno na Mwijaku.
Chochote kitu. Kimaneno.
Bwana Mwijaku kaangukia pua. Yaani kuna ile pu afu wa.
Umesema hiyo ulikumbuka ile nilikutana na picha ya Chadi Talent yule mchekeshaji. Story inasema kwamba Chadi makofi Dodoma.
akatwa makofi
Alafu jinsi alivyopost hiyo picha. Yaani ile wajumbe mwana ukome nikiwakamata.
Watu wamekatwa sana.
Yaani kuna ile jicho la hivi nikikukamata, nikikushika.
Bwana Baba Levo kafanya vizuri.
Ndio, hongera nyingi kwake.
Mimi naamini Kule alichokifanya Kigoma watu walikiona. Kwa hiyo kwa Mwijaku pia, Mwijaku unajua kaandika ujumbe mzito sana.
Yeah.
Ujumbe mfupi lakini mzito. Unajua kuna ujumbe ambao unaandika maneno mafupi lakini mazito. Kaandika, aliandikaje? Kwamba sijui nini, sio kunini kufeli. Mwangalie Mwijaku hapa. Kuna kitu kaandika Mwijaku, kitu kifupi sana.
Mwijaku.
Kifupi sana lakini
Ah, we Mwijaku.
kifupi mno kaandika.
Anaandika kwenye posti gani?
Sana sana sana. Kwenye posti ya mama.
Hapa.
Kaandika kitu kifupi sana.
Alisema nitazoea, hii ndio siasa.
Nitazoea, hii ndio siasa. Yaani nitazoea, hii ndio siasa.
Wakali wa hizi kazi.
Kakubali kwamba bwana hapa mimi nimepigwa na kitu kizito, nimekubali kwamba kuna watu
Ndio narudi pale pale kwamba uongozi pia ni karama unapewa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tumemwona ndugu yetu Balevo alipita kule na sasa hivi kapita.
kabisa.
It means kwamba aliandikiwa kuwa kiongozi.
Sure. Chief Godlove billionaire.
Ndicho kilichotuweka hapa mezani.
Jamani, Chief Godlove bwana alikuwa anajiandaa kabisa kwenda Kyela na vifijo, nderemo, shangwe zikiambatana na hamasa yake ama msafara wake ambao alikuwa anajiandaa kuingia Kyela, ashangiliwe vizuri kabisa nyumbani.
Ndio. Twende kazi. Ndio. Ndio. Kuna kauli moja nilisikia inasema kwamba hata kama umepigwa chini au umekatwa sio ndio iwe sababu sasa maisha mengine yasi.
Yasi nini?
Kukatwa napo isiwe sababu ya kushindwa kuendelea kufanya mambo yako mengine.
Watu
Unaambiwa kujipa moyo pia inaruhusiwa.
kabisa, unajipa tu moyo, unakubali bwana, hapa kweli, hapa bwana mimi nilikatwa, lakini basi maisha mengine yaendelee.
Yaende.
Lakini upande mzima wa Chief Godlove bwana ndio hivyo. Sami, tuambie imekuwaje kwa Godlove huko? Tuambie bwana.
Bwana, uko kwa Chief Godlove.
Okay.
Unamwona Chief Godlove aliandaa magari V8 zenye thamani ya shilingi milioni 600 kwa ajili ya kwenda kupiga nini? Kampeni, kuendelea na kampeni.
Kwenda na kampeni.
Haijalishi amepigwa chini.
We.
Unafanya masiara nini?
Kwa hivyo washajiandaa yani kivyovyote.
Ameonyesha haya magari ndugu yangu. Adabu. Watu wana hela.
Gari zilikuwa ni zile si mimi ni V8 moja.
V8 zile thamani yake shilingi milioni 600.
We. Milioni 600 moja.
Milioni 600
Moja au zote?
zote.
Zote. Kwa milioni 600 ilikuwa pale inasengea sengea hivi. I say.
Sasa story sio Chief Godlove kupigwa chini. Sawa. Story ni zile gari zilizoandaliwa. Nani kuweza? Nani anaweza wewe? Adabu we kuweza.
Alafu zile gari ukiangalia kwenye plate number, zile ndinga mbili zimeandikwa moja, moja imeandikwa SSH. Imepewa heshima kubwa sana pale.
Na ndio sababu amesema hizo atenda nazo nyumbani huko Kyela kuendelea na kampeni kwa ajili ya mama na wagombea wengine, kwa heshima.
Ile wanaenda kumpa heshima. Anaenda kutoa heshima ya nguvu.
Kwa hiyo story sio hiyo Chief Godlove kufanya kampeni, story ni zile ndinga.
Ndinga.
Adabu zile gari bwana.
Zile gari. Tena niwakumbushe kwa wale ambao wanajua magari.
Wakumbushe.
Hizi gari hizi ukiweka mafuta yako 20,000 ambayo ukitia kwenye ST unazunguka daa nzima hapa. Ukifanya tu vroom, bas.
Yaani hiyo 20,000, yani kurudi tu reverse hivi tayari imeisha.
Mafuta ya ST yameishia hapo. Yameisha.
Kwa hiyo nyie mafuta ya vibaba.
Kushney. Mjipange. Na ile ndinga, zile ndinga zimeenda kuwekwa full tank pa.
Unajua kuna mafuta ya vibaba na mafuta ya vimama. Full tank, na just imagine, jiulize full tank ni shilingi ngapi kwa V8. Hapo tu gharama zake milioni 600. Full tank ya gari moja ni shilingi ngapi? Sio wewe tukiweka mafuta laki unasema haya mafuta haya yani haya nitatoboa mpaka mwezi. Kuna watu wanaweka full tank ya anaweka mafuta ya laki anataka atoboe mwezi.
Na hizo ndinga zinaenda hadi Kyela.
Kyela.
Kyela zinafika Kyela, Mbeya hiyo tunazungumzia.
Na hapo najua hiyo ni kwenda tu, kurudi lazima tena aweke full tank nyingine.
Full tank. Kwani hebu ngoja tuulizane hapa. Tuulizane tu japo hii imeingia. Chief Godlove hela zake anatoa wapi? Hili limekuwa swali ambalo kila mtu anajiuliza alafu hapati jibu.
Kwani hajawahi kusema anatoa wapi?
Hajawahi kusema, japo alishagusia masuala ya kilimo, lakini mimi najua mjomba wangu mimi analima.
Au na yeye analima mpunga huyu?
Si watu ambao wanalima sana mchele huko.
Alisema ndo ana mashamba.
Mashamba huko wanalima sana mchele.
Mimi ndo nakwambiaje Sami, mimi mjomba wangu kabisa ana mashamba yake Morogoro.
Lakini Anamiliki hata
analima balaa. ana Raum. Tena imechoka. Raum imechoka, anakwambia hapa nikipata tena nitafute gari nyingine. Na anapiga biashara. Sasa unashangaa hii inakuaje? Yaani hiyo biashara yako unauza wapi? Unauza Finland, huko Greece, Ugiriki, Uturuki unapeleka. Yaani natamani kujua ili sisi ambao vijana tunatoa elimu labda kwa watu wengine wanatusikiliza, tujue kama ni ujasiriamali ni wa namna gani, ili tupate watu kama kina Godlove 20 50 kwenye jamii zetu. Unajua fedha inaingia vizuri. Pengine labda watazamaji wapo ambao wanafahamu
siri ya Chief pesa zake zinatoka.
anajihusisha na nini?
Maana mi bora hata hiyo mi tabia ya kutoa mbwa anamlisha kuku mzima. Kile kingine kuku tunakula, yani kati sisi wengine tu hapo tu utumbo tu, mtu utumbo tu wa kuku unakula kwa manati. Sio mbona mbwa Chief Godlove wanakunywa maziwa haya yale mazito kabisa yale yenye krimu nzito.
Unakaa kabisa.
Wakati tu hapo tu maziwa tu hapo kwa nanili buku tu inakuuma. Buku kweli ni buku kikombe haka tu.
Maisha yanatofautiana sana. Yaani wewe na mbwa Chief Godlove, mbwa wake anaishi maisha mazuri. Yaani mbwa anaishi maisha A.
Ila adabu.
Mbwa anaishi maisha mazuri. Imagine
Hela ambayo unaingiza mimi kwa mwezi ni gharama ya mbwa wa Chief Godlove kwa siku. Anaweza kutumia gharama hizo kwenye labda matibabu, chakula.
Yani Imagine tu wewe usiku unakaa unawaza ule nini. Mbwa tayari ana chakula chake. Hapo tu tayari kashakuzidi. Yaani wewe unawaza ule nini?
Na mbwa wanapikiwa rosti.
Yeye hawazi.
Mbwa wanapikiwa rosti.
Hawazi hata nakula nini, lakini chakula kipo.
Wale mbwa wetu wewe unatafuna wabongo unakula mfupa ni kabaki kidogo tunampa mbwa kweli.
Mfupa eti anga kena. Wengine pia wewe usiku unapika ugali wako robo. Ugali robo unakwenda kununua na kifurushi, kifungu cha utumbo, ngozi, filigisi, yani kile kimetengenezwa vitu vya ndani vya kuku ndio tena unakuta vimewekwa hivi vifungu na pilipili. Nike pilipili nyingi.
Kumbe ndio mboga. Ndio mchuzi.
Pilipili ndio mchuzi.
Ndio mchuzi.
Pilipili nyingi. Mimi napenda sana pilipili. Unapenda pilipili. Unajua ukiwa una hela, mimi sikufichi Sami. Ukiwa una hela, mawazo yako yanakuwa ni mgando.
Naam.
Yaani uweza kukaa hapa, mtu akawa anafikiria kununua chips. Kwa hiyo kwa sababu una hela, unajua ukipata viazi vitamu ambavyo vibichi ukila na chumvi vinaenda kweli, kwa sababu una hela. Yaani ukiwa una hela mawazo yako yanakuwa hivyo yani. Mimi yogo na maji tu anaenda juisi ya nini? Una hela kununua juisi. Kwa hiyo
Kwanza Dr. Janabi amekataza kabisa kula miogo na juisi ni sumu.
Ngoja msikize Dr. Janabi. Dr. Janabi anakuambia juisi mbaya inaenda kuharibu figo. Figo wapi wewe?
Unashauriwa umejitahidi sana at least kwa siku tafuna kiazi kimoja kibichi, kiazi kitamu kibichi.
Kibichi. Kumbe ndo level yako ni kula kiazi kibichi kimoja, life liende na maji, unapiga kombe lako kubwa pap, unatulia. Ukifika kijiweni wewe ndo una story wewe unacheka.
Kwanza unaambiwa ukila milo mitatu unapata kitambi. Jitahidi at least ule mlo mmoja kwa siku.
Na watu Watu ambao wanakula hivyo.
Kumbe huna pesa.
Mimi mwenyewe pia nishekula.
Kuna watu wanapiga pasi ndefu kama ya Pacome.
Mimi mpaka kesho. Kuna muda unajua unakuwa unakula tu kitu kiaste aste. Ujala sana, lakini ukifika kijiweni wewe ndo unaongoza, unajua masuala ya ChatGPT kuliko wenyewe. Unaongea wewe. Unafunguka. Wewe mmiliki wa Instagram unamjua? Mimi namjua yeye. Yaani kama ndo level yako washikaji zako ambao unakaa nao muda wote. Kumbe ndo hivyo. Bwana, story ni nyingi sana. Hii ni Gossip Table. Nikukumbushe tu unaweza kusubscribe hapo jamani. Na ni vizuri sana kusubscribe na kubonyeza alama kengele bwana. Kwa mwanafamilia kabisa. Mbona unacheka sana Sami?
Kwanza unaambiwa kula matatu kwa siku. Hiyo ni dhambi.
Dhambi.
Mbinguni hatuli mara tatu kwa siku.
Kula kama unaweza kula, kula.
Ni sawa na ile eti mpira haramu. Peponi hamna mpira.
Unaona uhakika.
Milo mitatu kwa siku ni haramu.
Wana Gossip Table, una nafasi ya kuandika maoni yako hapo. Una like, una share, unakuwa unafanya vizuri. Unafika pale Instagram andika 69Mediatz. Tunapatikana hivyo Instagram, una follow hiyo page, updates mbalimbali, entertainment, social, masuala mazima ya news zote ziko hapo. Lakini pia fika pale TikTok andika 69Mediatz hivyo hivyo. Unatupata vizuri na kwa uzuri kabisa. Sami.
Lakini pia unampata Dabu 13 kule TikTok. Na mimi pia unanipata kama Sami Baby na Instagram.
Instagram ya Dabu 13.
Instagram Hapirisha 02. Lazima kidogo brand. Brand bro.
Muhimu.
Sawa, sisi tunamaliza kwa siku hii hapa ya leo. Maisha ni foleni, kila siku inasonga mbele.
Yeah. Basi tuna sign out.
Sisi tunaua.
Bye bye.